Katika viwanja vya shule ya msingi Gerezange kwa siku ya leo ni katika kukagua mazoezi ya Silver na Gold Award kwa vijana, na tumehudhuria hapa kanda mbili, kanda ya MZINGA pamoja na kanda ya Kitunda. Tumekuwa na ukaguzi wa aina mbili kama nilivyosema hapo awali kwamba tuna kozi mbili, Silver Award pamoja na Gold Award, tuzo ya fedha yani silver na tuzo ya dhahabu ambayo ndiyo Gold Award. Kwa hivyo hizi ni tuzo za mazoezi kimsingi ambazo vijana wanaanza katika hatua ya kwanza ile ya silver, na anapohitimu sasa anakwenda katika hatua ya pili ya gold. Kwa hivyo hayo ni aina ya mazoezi ambayo yamefanyika katika siku ya leo, na tunamshukuru Mungu mpaka tunaelekea kumaliza hatuna ambaye amepata madhara katika mwili wake. Hii inatupa picha kwamba mazoezi ni kwa watu wote, wakina mama, wadada, wazee kwa vijana. Kwa hivyo ninatoa wito ama ninatoa rai kwa washiriki wote ambao wanatokea katika maeneo jirani, kwa maana ya kanda ya Kitunda, makanisa ya Kivule, makanisa ya Kitunda Kati, Kitunda, Kiombo, Mwanagati, Amani, Ufunuo. Makanisa haya niliyoyataja yakiwepo pamoja na kanisa la Machimbo waweze kujumuika pamoja na sisi. Mungu awabariki sana. Karibuni katika mazoezi. Asante sana.
Naitwa David Bulemo, ni mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kitunda, lakini vile vile ni mzee ambaye ninasimamia idara ya huduma za vijana kanisani. Na katika mazoezi ya leo nimekimbia mita 50 kwa sekunde 9. Vile vile nimekimbia mita 200 kwa sekunde 13. Alafu vile vile nikakimbia mita 600 kwa dakika 4 na sekunde 20. Lakini vile vile nimekimbia mita 1500 dakika 5 sekunde 6. Nimeweza kuruka futi 8.7. Leta setup ambayo nimekwenda kata tumbo, nimeweza kuenda 55 kwa muda wa dakika 1 sekunde 20. Kwa hiyo hayo ni mazoezi ambayo kwa upande wangu nimefanya, lakini kuna vijana hapa kanda yote ya Kitunda kutoka mtaa wa MZINGA, mtaa wa Amani na mtaa wa Kivule tumejumuika pamoja kufanya mazoezi haya kwa ajili ya Silver Award pamoja na Gold Award.
Na inakusaidia pia mwili unapokuwa umejiweka katika hali nzuri kutokana na mazoezi, inakufanya utendaji kazi uweze kwenda vizuri, lakini sio hivyo tu, hata kwenye masuala ya kuepukana magonjwa mbalimbali kama presha na kadhalika. Pia unaweza ikiwa utaamua kujiunga katika kozi hii ambayo inapatikana kwa kanisa la Waadventista wa Sabato peke yake. Kwa hiyo nitie moyo wewe ambaye unatamani kushiriki kozi, mahali popote kanisa la Waadventista wa Sabato lilipo, jitahidi uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa ni watu wanaofanya mazoezi kupitia klabu hizi ambazo kwa kweli kupitia mazoezi haya hautajuta. Nitoe wito kwa vijana, nitoe wito kwa wazee, nitoe wito kwa kila mtu anayependa mazoezi.
Majina yangu naitwa Clara James, ninasali katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kitunda. Shukuru Mungu, japo mengine ni magumu, lakini Mungu amesaidia, tumefanya vizuri, lakini pia hatujaumia, hakuna aliyeumia kwenye mazoezi ya siku ya leo. Tunasubiria tu kupewa tuzo ya Silver Award, na baada ya hapo mwakani tutaendelea na Gold Award, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya Gold Award, lakini kwangu mimi nilikuwa natafuta Silver Award.
Lakini pia ni washauri hata wazee ambao wanadhani kwamba hawawezi kufanya mazoezi. Leo tumekuwa hata na mzee Bulemo ambaye ni mzee mkongwe, lakini pia hata mimi pia ni kwa umri miaka 56 ningeweza kusema kwamba siwezi kufanya mazoezi, lakini nimegundua kwamba nina uwezo wa kukimbia zaidi hata kumzidi kijana kwa sababu ya mazoezi ya mara kwa mara. Kwa hiyo ninawashauri hata wale ambao ni watu wazima wanaodhani kwamba hawawezi kufanya mazoezi, basi wajiunge katika vyama hivi na katika vilabu hivi kwa ajili ya kujenga afya zao kimwili, lakini pia hata na kiroho zaidi.
Naitwa Laeli Michael, natokea kanda ya Kitunda, kanisa la Kivule. Tupo katika ukaguzi wa mazoezi Silver na Gold Award, na napenda kuwasihi ama kuwashauri vijana wenzangu ambao hamjajiunga na chama hiki mjiunge, kwa sababu mazoezi ni mojawapo ya kujenga mwili, kuimarisha afya, kuimarisha viungo.
Hizi ni kozi za mazoezi na ni aina ya maisha ambayo vijana wanachagua kuwa watu wa mazoezi kwa ajili ya afya zao.
Huwezi kuhitimu kozi ya Master Guide, kozi ya SYL kama pia staili yako ya maisha sio, mtindo wa maisha sio wa mazoezi, lakini baadaye wanaweza kupata na Gold Award. Na tumekuwa tukizunguka katika kanda hizi. Leo niko katika kanda ya ambazo ziko chini ya Mwalimu Robi. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa vijana, mtindo wa maisha wa sasa bila mazoezi unakuwa ni mtu ambaye asiyefikiria vizuri, afya ya mwili haiwi vizuri. Kwa hiyo tunatoa wito, tunasisitiza vijana kupenda mazoezi. Niwakaribishe na vijana wengine katika vyama vya vijana, katika idara ya vijana, katika mabalozi, vijana wakubwa, na waje tuungane kwa ajili ya mazoezi. Itakuwa ni siku nzuri sana.
Kuna mazoezi mengi ambayo tunafanya ambayo yanatufanya tuwe imara. Kuna mazoezi ya kukimbia, riadha, kuna mazoezi ya push up, kuna mazoezi ya pull up, kuna mazoezi ya kukata tumbo, kuna mazoezi ya kusimama chuchumaa na mazoezi ya aina mbalimbali, lakini yote ikiwa ni katika kuimarisha mwili, kufanya mwili uwe safi na kuepuka na magonjwa mbalimbali. Mbali na hii tunaofanya kila Jumapili hapa, tunahimiza vijana kwamba kila siku nyumbani pia waweze kufanya mazoezi. Kwa nyumbani tunafanya mazoezi mmoja mmoja kwa namna yake, lakini tunapokutana Jumapili hapa huwa tunafanya mazoezi kwa jumla, na mara nyingi hapa tunakuwa tunakutana kati ya sisi Kitunda na Kitunda Kati.
Tunamshukuru Mungu katika mwaka huu wa 2023 tumekuwa na mianzo mizuri ya mazoezi ya viungo yanayojulikana kama Silver Award na Gold Award. Na katika siku ya leo tulikuwa na ukaguzi wa mara ya kwanza kwa ajili ya wale ambao watakidhi vigezo vya kuhitimishwa katika mazoezi hayo kwa mwaka wa mazoezi 2023. Nalishukuru sana uongozi wa shule ya Kerezange kwa kuturuhusu kutumia uwanja wao na kutupatia huduma zote ambazo zinahitajika kama huduma za maji pamoja na huduma za kiusalama. Nalishukuru sana jeshi la polisi katika kituo chetu cha Kitunda kwa ajili ya kuhakikisha usalama kwenye tukio letu la siku ya leo. Pia kwa ajili ya kujenga urafiki na watu wengine, watu wa ndani ya kanisa na watu wa nje ya kanisa. Namshukuru Mungu kwa kuwa miongoni mwa walioshiriki katika haya mazoezi ya mwaka 2023.
Mungu ambariki sana. Na Mwalimu Nati, nimeanza na hawa kwa sababu wametoka mbali. Mwalimu Nati ametoka Kongowe ya Kibaha, lakini amewahi kwa wakati kuja kutuhudumia. Jamani, wangapi wanapeleka salamu kanisa la Kongowe Kati?
Hii ni asilimia ndogo sana ya wewe kuvishwa silver au nini au gold. Vigezo vingi vitakavyosababisha wewe uqualify au ufae kwa ajili ya kupewa tuzo ya fedha au ya dhahabu ni haya mazoezi ya kila Jumapili. Inaonekana hamna ule utaratibu wa kuyafanya kila Jumapili, na ndio maana niliwaambia, kwa mfano watu wa gold wale ambao tumewaambia mrudie, ni kwa sababu kwenu tunaangalia excellence and not quantity, au tunaangalia quality and not quantity, kwa sababu tunategemea nyie ndio muwe viongozi, mabalozi kwa hawa wengine wanaofanyaje, wanaoanza. Wengi mnashindwa kuyafanya. Sit-ups tunazofanya hapa ni nyepesi sana, lakini mmeona watu ambavyo wamestruggle. Push up mmekuwa wenyewe mashahidi hapa, watu wengi wameshindwa kwenda, na mpaka wakati mwingine watu hawajui push up wanapaswa afanye push up ya aina gani.
Ziko hapo, kuna kupiga makasia, kuna kuendesha baiskeli. Wewe kama unaweza kuendesha baiskeli unakuja nayo tu hapa hivi. Ukija nayo ukiendesha, tunajua kwamba unaweza kuendesha. Upigaji picha, ubebaji yeyote ambaye anatazamia kuvishwa silver ama gold, hiyo weekend camp inamuhusu. Ndio maana tumetoa adventure na PF mla awamu, imebakia ninyi wenyewe, na hakikisha tujajua kama mna uniform zile makoti. Yesu anakuja,
Jihusishe, Yesu anakuja.
jihusishe.